Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amesema watu 6 walipoteza maisha yao wakati wa maandamano ya Sabasaba wiki iliyopita. Kutokana na maafa hayo, Waziri Kindiki ameonya mrengo wa Azimio dhidi ya kupinga ama kupanga maandamano mengine, akisema ni tishio kwa usalama wa taifa. Wakati huo huo, familia moja katika eneo la Suna ya Magharibi, kaunti ya Migori, inalilia haki baada ya mtoto wao wa miaka 17 kuripotiwa kupigwa risasi wakati wa maandamano hayo ya Sabasaba. Winfrey Owino na taarifa kamili.
Nyuso za jamaa na marafiki wa Reagan Otieno aliyepigwa risasi Ijumaa iliyopita wakati wa maandamano. Biwi la simanzi limetanda kwenye boma hii.
Nimepoteza kijana wangu mpole. Reagan hana maneno. Hana maneno hata wakati alikuwa anaenda posta. Alikuwa mgonjwa. Nilikuwa nasubiri au maandamano ishe ndio nimpeleke hospitali.
Mamake Reagan anasema kwamba mwanake wa kiume alikuwa amehitimu kidato cha 4 na alitakiwa kujiunga na chuo kikuu cha Kisii Septemba mwaka huu. Kulingana na Caroline, Reagan alipaswa kurudi hospitalini siku hiyo ya maandamano, lakini wakachelewa. Hivyo basi akaamua kutembea na hivyo ndivyo alikutana na kifo chake. Majirani wa mwenda zake wanasema alikuwa mcha Mungu, mnyenyekevu na mwenye mfano wa kuigwa na wengi, hasa kwa kujitolea katika maendeleo kijijini.
Alikuwa anafaa join Kisii University mwezi wa 9, na kwa bahati mbaya ameaga. Mungu alaze roho yake mahali peponi. Kijana yangu mpole Reagan Otieno. Naomba tu serikali anisaidie nijenge nyumba mahali nilinunua shamba nimzike kijana wangu.
Alikuwa mtoto mwenye heshima ya kutosha. Katika kanisa la Magina, huyu mtoto amekuwa akifundisha wakazi ya, yani vijana au watoto wadogo, alikuwa anawafundisha njia ya kumjua Yesu. Amepitia mengi kwenye hiyo idara aliyochukua na aliyochukuliwa na kanisa. Amekuwa kiongozi wao, mwalimu wao, yani mpendwa sana kwa watoto wadogo.
Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, maandamano ya wiki jana yalisababisha vifo 6, wengi kujeruhiwa na mali pia kuharibiwa. Basi waziri huyo amewarai wanasiasa wa Azimio kutofanya maandamano.
Katiba inasema wale watu ambao wanaenda kufanya mambo yao wasibebe silaha, wasiumize watu, wasivuruge amani ya taifa. Na nimeona imekuwa mtindo kila wakati kukiwa na maandamano tunapoteza maisha ya Wakenya. Saa ingine tunaumiza polisi, wengine wamekufa katika ile maandamano ya Februari, tulipoteza afisa wetu wa polisi. Katiba inakubali maandamano, lakini haikubali kuvunja sheria.
Tayari mrengo wa Azimio imetangaza kwa wafuasi wake kwamba wajitokeze kwa maandamano Jumatano hii. Winfrey Owino, KTN News.
Na mkurugenzi mpya wa mamlaka ya barabara za mashinani KeRRA, mhandisi Philemon Kandia amepata pigo jingine baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali ombi lake la kutaka